Nafasi ya kuangalia yako.
Angalia hizi. Wewe si umeangalia simu yangu yote?
Ah, babe, babe, ah, babe.
Si umeangalia simu yangu? Si umeangalia simu yangu? Hebu weka password hapa.
Hebu
Unaongea nini na mimi?
Babe, tumezoea ku
Unaongea nini na mimi? Unaongea nini na mimi?
acha hizo mamilio. Sasa mbona sasa mamilio nakuwa serious?
Sitakangi ujinga, chukua hizo vitu zako. Vitu gani?
Hebu ngoja kidogo.
Motherfucker.
Ah, hebu kidogo.
We!
Wolan, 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 it's your baddest type man, Hypelinko mwenyewe. Leo nimewaletea hapa hivi show ingine moto Lamonike TV. Leo tunawaletea vitu lit loyalty test. Hapo hivyo tutapatana na macouples wenye wana cheat kwa streets. Leo tunataka kuexpose kabisa. So don't touch the dial, make sure you like, subscribe, comment and importantly share, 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 share WhatsApp, YouTube, yani kila mahali share. Peace out.
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the city mazee. Leo niko kitaa fulani ambapo nimepata washikaji wawili ambao ni wapenzi wa Nyamwezi kabisa, wanapendana kinyama. Najua lazima tufanyie ile shughuli ambayo tunafanya kila siku mazee. Najua hata kama uko sehemu yoyote tu, unajua kazi ni kazi. Ukipata washikaji ambao kama wewe ni mtu ambaye anafanya loyalty couple test, ukiwapata sehemu fulani hata wakiwa chooni lazima ufanye shughuli. Au sio mazee? Na don't forget mazee to subscribe to my YouTube channel mazee. Najua support yenu ndio muhimu sana. Kama si nyinyi sijui kama ningekuwa hapa sehemu ambayo nimefika. Anyway, mambo vipi Mamilo?
Hi.
Unaitwa nani?
Maureen.
Maureen.
Huh?
Oh, vipi bro?
sasa
Poa sana. Unaitwa nani msee baba?
Oscar Juma.
Oscar Juma. Na nyinyi wapenzi ama nakuwa kama nawatania tania hivi?
Sina wapenzi.
Na umedate for how long?
Like 2 years hivi.
Like ama 2 years.
Eh, ni 2 years.
2 years.
Oh, in 2 years. Unajua karibu nianze kukuulizia hivi ni kweli, lakini sasa unashaniweka tayari mapema kabisa. So na nikuulize, wewe ni mtu ambaye unampenda, for example in short maybe from 0 to 100 unampenda utampatia percentage ngapi maybe?
100%.
And even kwa nini bro?
Juu nampenda, napenda vile anang'ara, tabia yake ni mrembo, shape, kila kitu.
Unajua nilikuwa nadhani unasema eti yote tabia yake tu, alafu yani eti shape vipi?
Hiyo ni perfect.
Kila kitu perfect. Mamilo, sasa wewe unampatia percentage ngapi maybe in short from 0 to 100 hivi Mamilo?
Nampatia 98%.
Na by then nikwambie kitu Mamilo. Mliangukiana sana, mbona nidanganye?
Thank you.
Mbona nidanganye?
Asante.
Siwezi, unajua mimi
Asante.
Huoni hadi tuna match kila kitu.
Eh.
hivi ni kweli mazo. Unajua sikuwa nimecheki mpaka chini kuna zile shughuli ambazo umepiga kinyama kabisa.
Perfect. Hiyo ni perfect kabisa.
Anyway, na ni wewe ni changamoto gani ambazo, ngoja niulizie Mamilo hapa mwanzo. Unajua nimekuulizia maswali mengi sana. Mamilo, ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye mahusiano yenu?
Sijapitia sana, but kuna time yenye tuna nini, ako na demu mwingine, tunakorofishana, but si sana. Eh, alikuja akaacha hiyo tabia.
So in short ashai kucheza.
Once tu, I think once.
So lakini bado sasa mko fine kabisa.
Tuko fine. Eh,
Bro, wewe ni changamoto gani umepitia kwenye mahusiano ukiwa na mshikaji wako Mnyamwezi? Unajua mtoto mkali lazima najua uteseke sana, najua kabisa hilo.
Kwangu mimi naweza sema hakuna changamoto mingi, lakini mtu hawezi kuwa 100% sure ile. Kuna wakati mwingine huwa namtext, unapata sijui ako wapi, anakuja kureply baadaye, lakini tunasameheana tu.
Okay, mazi, unajua kusameheana muhimu sana katika mahusiano.
Kabisa.
Kama huwezi msamea mpenzi wako itakuwa kama haumfanyii umtendei haki vitu kama hizo, unaelewa? So ni afadhali msamehe. Sasa unajua, are you loyal bro?
Kabisa, 100%.
100% mazee. So wewe ni mwaminifu yani kabisa, ni wewe ni mwaminifu sana.
Mimi mwaminifu.
Una uhakika msee baba kitu ambacho unazungumza yani.
Na
Are you loyal Mamilo? Uko very loyal, wewe ni mwaminifu.
sana. Eh, juu nampenda yangu yote.
So wewe ni mtu mwaminifu sana.
Yeah, sana.
Kabisa kabisa.
Sana kabisa.
Okay, niulize tena, kuna kitu ambacho sijaulizia samani kidogo. Ni kitu gani mpenzi wako ashai kufanyia ukafeel like huyu ndio mtu ambaye nahitaji niwe naye katika maisha yangu milele kabisa?
Every day ananifanyia maajabu, sometimes ananichukua out, ananichukua Dubai sometimes.
Hey, so ushafika Dubai. Are you for real?
Yeah.
Are you for real ama unakuwa kama unatupima?
Ni ukweli, ni ukweli.
For sure. Hivi ni kweli bro ama anakuwa kama anadanganya hivi?
Yeah.
ni kweli, hawezi kuwa kudanganya kabisa.
So unafanya kazi gani msee baba?
Mimi ni engineer.
Oh, wewe ni engineer. Okay, it's okay mazee, unajua siwezi pinga sana sababu ashasema. So ni kitu gani ambacho maybe yeye ashai kufanyia alafu ukafeel like ni mshikaji fulani ambaye nahitaji nikuwe naye katika maisha yangu milele?
Okay, amenifanyia vitu mingi. Mwanzo mimi naweza sema time niko peke yangu nasikia niko lonely, ako huko kunipatia kila kitu. Yeye ndio mtu naweza naongelesha wakati nimesikia vibaya, niko na huzuni, ako is there for me.
So ukisema is there for you, hadi kwichi kwichi huwa mnacheza kinyamwezi kabisa.
Hapo kabisa.
Mazee, unajua Unajua kufanya shughuli kama pia ni vizuri, nafanya inakomaza mapenzi zaidi, unajua. Na feel like mko very loyal mazee, hiyo imenifurahisha sana wallahi. So because mko very loyal na kuna kitu ambacho huwa tunafanyaga daily, tunaangalia kwenye simu because tumesema mko very loyal, so tunaangalia kwenye simu tuhakikishe hivi ni kweli kitu ambacho mnasema ni kweli ama mmekuwa ni kama mnadanganya. Tayari tuangalie kwenye simu yako hivi, tuangalie kama kuna mtu ambaye anakuchat kama mpenzi hivi, unaelewa? Tunaangalia kwenye WhatsApp, tunaangalia kwenye calls, kwenye messages, Instagram, TikTok kama uko nayo, unajua. Usiwe mwaraka kidogo, lazima nimuulizie pia nawe kama anakubali ama uko tayari kabisa.
Okay. Ah, mimi niko tayari.
Okay, fine.
Eh.
So bro, uko tayari tuangalie hizo vitu ambazo nimesema? Maybe nimesema WhatsApp, unanielewa? WhatsApp, Facebook, messages, unanielewa? Kwenye calls pia tunaangalia. Unajua ukipata kuna mtu ambaye anampigia simu sana, inafaa tumuulizie huyu ni nani, unanielewa? Mtu ambaye una feel like kama umjui, unafaa kumuulizia huyu ni nani, sawa bro?
Si lazima lakini ni sawa.
Si lazima. So una feel like haifai hata tuangalie kwenye simu.
Si ndio, si uko loyal kwangu na mimi niko loyal.
Ah, mbona unakataa?
Si lazima lakini ni sawa.
Ah, ah, hapana, ni must tufanye. Mbona unakataa?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
So
Unajishuku?
Nimesema si lazima lakini ni sawa.
oh, so in short umekubaliana na hili jambo, sio?
Tuko hapa eh.
Okay.
Lakini si lazima.
Yeah, so bro, okay, it's okay basi unajua lakini because unajua mbona bro ufanye mpaka mpenzi wako feel like ni kama unamcheat bro.
Ni sawa, ni sawa.
So ushakubaliana hii shughuli, sio?
Nimekubali.
Anyway, so what you'll do, unataka mbadilishane simu alafu tufanyie shughuli faster faster bila kupoteza muda.
Hapa.
Of course, sasa hivi bro.
Leta yako.
Haifai.
Hmm?
Babe.
Haifai.
Ah, babe, leta.
Kwa nini bro sasa?
Mbona?
Sasa si tunaangalia tu tuone kama kuna mtu ambaye anakuchati kama mpenzi. Si nishawa because you've said you're very loyal bro. Sioni kama hichi ni kitu ambacho kitaweza kufanya kikuwe kigumu kwako maybe. Usianze kuangalia.
Ni hivyo, ni hivyo.
Mimi bado mimi ndo nakupatia. Tumebadilishana.
Ndio.
So mimi ndo nawapatia venye mnafanya. Unanielewa? Sio mharaka sana. So naona what ladies first. Tuanzie yako, sio? Unaonaje, una feel?
Anianzie tu yangu.
Hmm?
Mimi niko ready.
Uko ready? Okay bro, fungua.
Eh.
Unajua password yake ama lazima uambiwe?
Najua.
Unajua kila kitu. Eh, mazee hapo ni real mazee. Unajua mapenzi kama unajua hadi kila kitu chake mazee na feel kwa na feel too comfort. Utaweza angalia tu bado usiogope. Sasa what I need you unafanya, nataka uangalie uanze kwenye nataka ufungue hapa kwenye call. Sasa tuangalie nani ana ukiona kitu kibaya kama mjui na mwenyewe unaona.
Semo, si yule beshte yako jana. Kwani umemsahau tena?
Si nauliza kila kitu.
Hmm?
Ni vizuri ana nafasi ya kuulizia.
Nauliza kila kitu.
So kama if you feel like kuna kitu hujui anafaa akuulizie, sawa?
Pole.
Sasa
Akikuulizia anafaa kujibu vizuri au unamjibu, si ndio? Sasa hebu muulizie Simon nani tena kama una
Sema ni
Si yule beshte yako wa jana mwenye alikuwa nakutafuta.
anakupigia mbona?
Si uko amekuwa yake ilikuwa imezima. Simu yako yani ndio akakutafuta through my phone.
Okay, so unaangalia kila kitu.
Utaweza angalia tu venye ilikuwa imenitext, haina shida.
Okay, sawa, lakini because kwenye calls haina issue, tutaweza angalia kutu kwenye calls tuone. Okay, tutaanza kuangalia pia tutafika kwenye hizo messages kama mna text alafu tuone vile mna text, ndio.
Eh.
Okay, sasa naona kama huyo ni Grace, Lovely Sis, bro. Ni kama unapigiwa sana na washikaji wako wa karibu.
Simu kibao. Simu kibao sana.
Na wewe pia wewe ndo amesave babe.
Ni namba yangu.
Oh, alafu amekuwekea makopa kopa fulani hivi maemoji fulani ya Kinyamwezi kabisa. Na feel aje bro, ngoja kidogo nikuulize.
Lazima nampigia kila siku.
Nikuulize bro, ukiona kama amekusave babe alafu amekuwekea fulani maemoji fulani una feel aje man?
Nasikia vizuri lakini sasa nimezoea naonanga nimezoea.
So una feel mazoea bro?
Lakini nasikia vizuri.
Anyway mazee, unajua pia unajua kujieleza muhimu. So okay, hapo na feel like hakuna kitu, si tuende kwenye.
WhatsApp messages
Okay, let's just start from messages, okay? Rudi nyuma kidogo. Unajua mimi sipendi mazee kufanyia kazi bro. Nafaa ujifanyie kazi mwenyewe msee baba. Hapo sasa hebu tuende kwenye pole pole tu. M-Pesa mazee, M-Pesa, M-Pesa. Yaani kila mtu Sasa hata usifungue M-Pesa.
mingi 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 sana. Sijui ni za nani. Haya.
Acha kuangalia hata kwenye M-Pesa. Unajua hizo ni ama unataka kujua kama kuna nani anamtumia pesa bro?
Hapana.
Eh? Sawa, sasa kama una sasa twende tu kwenda chini pole pole tu.
Sawa, iko sawa.
Safaricom. Kwa kama unamnunulia credit bwana, mbona anakopa? Anyway, nilikataza niseme hivyo kwenye nini though.
Iko sawa, iko sawa. Eh.
Anyway, lakini ikibidi niseme sawa tu unajua. Anyway, ukiwa na mtoto mkali mazee lazima umtreat venye nafasi, ndio?
Ni hivyo, ni hivyo.
Okay, sasa tuangalie kwenda chini maybe. Naona kama kwenye hapo ana messages mingi sana. Una feel aje hapo bro? Kuna kitu ambacho
Kama amedelete.
Hapana, sideletingi. Sideletingi kila kitu. Hata ukiangalia WhatsApp, hata za last year ziko.
Ni chache azi.
Okay, so because hapo una feel like hakuna nini.
Hata za last year, si uangalie, scroll tu hivi.
Hebu tuende kwenye WhatsApp amesema.
Scroll tu hivi, uangalie.
Ngoja tuende hapo WhatsApp sasa tuone.
Group ya harusi.
Oh, kumbe Saimo bado.
Saimo bado anamtext, lakini si alikuwa anakuulizia uko wapi, si ndio?
Saimo.
Utaweza click usome.
Saimo.
Click tu hapo usome.
Lakini sinaona anamuuliza kama uko wapi bro.
Wewe uko wapi?
Sasa ukiulizia uko wapi unashtuka tena bro.
Ni sawa, ni sawa.
Nashtuka aje?
Usishtuke bro, ukiulizia no.
Mi hata niko sawa, niko sawa.
Ah, Azizi, lazima tu, no, lazima tuangalie zote bro.
Niko sawa na niko sawa na
Sawa. Sawa, haina tatizo lakini lazima tuangalie zote.
Si unaona mimi sikucheat.
namtrust.
Unamtrust. Sawa, tuangalie simu pole pole. Pole. Ukiona kama kuna unamtrust.
Mi namtrust.
Lakini sasa unajua umepata na kuangalia kwenye simu yake, lazima tufanyie shughuli sio?
Huwa mi napitia sana mara mingi.
Wewe unapitia. So ni yako apitiagi sana.
Sinapitia.
Napitia sometimes but sijai for 2 weeks hivi sijapitia hiyo simu yake.
For sure.
Eh, anaficha, ameweka password
Mbona wewe
Hakuna kitu mbaya hapo.
ingine. Sasa umeweka password ingine sasa.
Abeba, hakuna kitu mbaya.
so una feel tusiangalie simu ama unajua bro, mbona unaweza kujitetea na mapema msee baba.
Nimesema si lazima, lakini sasa si you don't trust me.
Eh?
You don't trust me.
I trust you, mimi nakutrust but sasa of late haja nini password yake ameichange.
Lakini si ushaangalia simu yake bro.
Mimi nashangaa. Eh, naenda kuingia tu hivi napata ingii.
Lakini si because anaangalia yako, mbona usimuulizie mbona ana change password?
Juu namtrust. I think namtrust.
Si ndio hiyo sasa shida iko wapi? Si hatuna shida.
Eh, namtrust tu.
Okay.
Tumekaa 2 years hakuna kitu.
Okay, because bro, because sasa ushaangalia yake bro, itakuwa afadhali zaidi pia angalia yako, si kweli bro? Okay, fine. So,
Si unaona sikucheat?
Kabisa.
of course you are very loyal. Manze, unajua mimi nafurahi sana nikiona kama mpenzi wako ana feel like umcheat na
Kabisa, lazima.
Yeah.
umeona kabisa akucheat, una feel aje ukipata akucheat bro? You feel.
I love you.
I love you too. Acha tuingie tu, niko na haraka.
Eh, manze, mapenzi yenu ndio ile baba. Ah, no. Pole pole Mamilo.
Oh.
Usiwe haraka sana. Sasa nataka tuanze, sorry. Nafaa tuanzie kwenye messages.
Hakuna kitu hapo.
Ah, mimi sitaki nikufanyie kazi Mamilo, sawa? Maji si utaweka chini. Ama ulikuwa unakunywa maji ama ni pombe?
Acha niweke hapa. Sitaki ya ikae. Hii ni maji. Hata ndio tumetoka out.
Unatoka shughuli fulani hivi. Sawa, sasa nataka niangalie pole pole. Sasa nataka uanzie kwenye call. Na nikukumbushe tena Mamilo, tafadhali. Ukipata kitu kibaya ambacho kinakushtua, usikasirike sana Mamilo, sawa?
Hakuna kitu mbaya hapo.
Siwezi.
Unaelewa?
Namtrust. Hope I'm going to get everything is okay.
Of course. Okay, fine. Okay. So what we'll do, lazima tuangalie tuone kama kuna mtu ambaye anamchati kama mpenzi. Okay, kwenye calls tunaangalia ukifeel like mbona huyu mtu anampigia sana, you need to ask him, huyu ni nani? Unanielewa? Huyu ni nani na mbona anakupigia simu sana? If you feel like kila kitu kiko sawa, just unaambia okay babe, it's okay. Nenda tu. Nataka tuangalie pole pole.
Weka password.
Kwani hujui?
Hapana, amechange last week.
Okay. Ama ni
2 weeks ago kwanza.
Sawa sawa.
Yes, sijaangalia.
mbona unaweka nini ngumu hivyo man?
Na ndio watoto wasichezee.
So mnakaa na watoto karibu karibu sana. Okay, sasa nataka tuanzie hapa kwenye calls. Sasa unajua Mamilo, sipendi kufanyia mtu kazi sana. Hiyo kazi ni yangu. Unajua nilikatazwa hiyo kazi ukifanyia mtu sana.
Acha niingie.
Pole pole tu. Ukiangalia ni nani unataka kuangalia kwenye calls, unataka kujua kama ni nani anamcall sana. Okay, feel like kama ni mtu unamjua, unasema unamjua. Haya, pole pole tu. Huyo Leila unamjua?
Leila ni nani? Mimi simjui.
Tunafanya kazi.
La. Okay, sawa.
Okay, sasa tuangalie tu. Unajua wewe ndo unafaa muulizie Leila ni nani? Pole.
Anji ni nani?
Huyu ni jirani yetu.
Kwani hujui kila mtu wewe, Mamilo?
Watu ni wengi, watu ni wengi.
Mi hao ni wapya. Si unaona wenye amepigia sahii ni wapya hawa.
Watu ni wengi.
Hao wenye wanampigia. Si unaona kuna calls kama 10 yenye ni sahii
Sasa unajua mimi
Usikuwe mbio, usikuwe mbio.
alikuwa amepigiwa tukiwa huko.
Si hadi wewe Saimo amekupigia sijakuja mbio.
unajua mimi siwezi jua kama ni wapya.
Oh, wacha. Acha nitulie kidogo.
Sio Mamilo, sio mharaka sana mazee. Mbona unakuwa kama so una
Usikuwe mbio.
Mi nashikwa na pressure juu huyu mtu nampenda na sijai mcheat.
Kabisa.
Unaona nikiona hizi ni calls bado nitaingia WhatsApp mimi sasa.
Usianze mbio hivyo.
By the way Mamilo, unajua usiwe mharaka. Unajua nimekukumbusha ukipata kitu kibaya ni kuongeleshana pole pole.
Hakuna kitu mbaya, hakuna kitu mbaya. Hakuna kitu mbaya hapo.
Sawa Mamilo? Tafadhali kwa heshima zako na zangu, sawa? Sawa sawa. Hebu tuendelee kuangalia pole pole tu. Hizi ni new number.
Na hizi ni new number. Amepigiwa 1 hour ago tukiwa tuko tu.
Watu ni wengi, watu ni wengi wanamtafuta.
Hakuna watu wengi.
So na feel hapo.
Unaona kama huyu
Pia yes.
Esther. Esther pia amempigia naona hapa.
Unamjua?
Esther namjua.
So hauna tatizo na wewe.
Sina.
I love sis mazee, unapenda kusave na wewe pia na makopa. Nilikuwa nadhani madem peke yako anapenda kusave na emoji za love.
Niko na masizi, niko na mazizi. Wengi.
Mbona huyu love sis mwingine hapa umemsave na emoji ya love hivi? Kama ni mapenzi ya nyumbani kabisa.
Kabisa.
Yaani, Okay, sasa tuendelee kwenda chini pole pole. Hapo na feel hakuna kitu, si ndio?
Eh, kwa calls hakuna kitu, tuende WhatsApp.
No.
Ama
No, unajua mimi ratiba yangu inakuanga tunaenda kwenye messages kwanza.
oh.
Unajua WhatsApp ndo mambo mengi yanakuwa mamilo. So lazima tuanzie hapa kwenye wapi huko? Tuanzie hapa kwenye messages sasa.
Hapa message.
Fungua pole pole. Unajua kazi naona unaifanya vizuri. Huyo mpenzi wako ni kama kile kitu nilifanyia bana. Pole pole tu.
Ya nini hapa? Anji tena.
Lakini hawachati vitu vibaya, si kweli?
Hapa.
Safari kwa pole pole tu. Unafeel kuna kitu kweli?
Mary. Mary ni nani?
Hakuna kitu mbaya.
Hebu tumuulize tuone anamchatisha nini.
Mary ni nani?
Watu ni wengi wamenitext, sasa nitakumbuka aje?
Sasa unauliza Mary. Mary ni nani bro? Sasa huwezi kumbuka Mary?
Sasa huwezi kumbuka Mary tena.
Hebu tuone anamchatisha nini.
Mtu wa kazi tu, alikuwa kazi.
Ha?
By the way, hebu tuone kwenye message.
Hakuna kitu mbaya.
Yeye anamuuliza unafika kazi saa ngapi? So unafanya kazi si mbali na huko? Hebu tuone.
Mbona mna chat chat na yeye sana?
Si mtu wa kazi.
Yeye ndio manager?
Mtu wa kazi. Tunafanya naye kazi.
Oh.
Huyo ng'ombe anapiga? Wow, itabidi tusonge hivi.
Nini?
Haya sawa. So umesema ni mtu wa kazi na naona kabisa kabisa nakuuliza unafika saa ngapi kazi nini vitu kama hizo. Yaani sasa una feel hapo hakuna kitu, tuende WhatsApp, si ndio?
Eh, twende WhatsApp.
Sawa. Tuende WhatsApp pole pole. Unajua sitaki nimfanyie kazi. Hapo pole pole tu. Nimelock tena. Hebu weka hiyo bro, hiyo lock.
Are you sure? Don't trust.
Ah, no bro, maje. Unajua sasa lazima tuangalie kila kitu because usha.
Hapana, wewe fungua tu. Lazima tuangalie juu umeangalia simu yangu.
Sawa ni sawa.
Yeah.
Ukiwa nini bro? Tuangalie WhatsApp. Unajua tumebakisha WhatsApp. Tuone shughuli venye inakuwa. Haya, sasa pole pole mami leo usiwe mharaka sana, naangalia pole pole, take your time, sawa? Pole pole tu. Pole pole, panda tu pole pole, usiogope. Hiyo bado ni
Mary. Eh, Mary ni sana, amekuja sana, wacha tuangalie.
lakini
Eh, babe. Shida ni?
bado ni kazi, si ndio?
Hey!
Bado ni kazi, si ndio?
We.
Shida ni
Ati when are you going to give me that kabak?
Kabaki ni nini?
Kabak ni nini?
mtu wa kazi.
Kabaki ni nini mamilo?
The back.
Kabaki.
Nyuma.
Eh, babe, sasa hizo ni nini unaanza?
Kabaki ni nini? Kabaki ni nini bro?
Ati the last time I saw you, it was nice when wait, it was nice when we were
Babe, sikia, sikia babe. Hebu itakuwa sawa ukinipea. Tuende kuongelea nyumbani.
Ngoja kidogo, hebu.
wait. Huyu Mary ni mtu wa
Tuende tukaangalia.
It was nice.
kazi unasema?
Ndio kabisa. Tuende tu kuangalia nyumbani.
Angalia.
Hebu ngoja.
Utaangalia hizo.
It was nice.
Hebu ngoja tuangalie kwenda chini. Sitaki hata niangalie. Ngoja kidogo bro, kidogo tu.
Toa mkono.
Kwa hivyo babe.
Bro, ngoja hebu niwasomee. Unajua nilimwambia sipendi kusoma lakini
Soma ni macho yangu ndio ioni vizuri ama ni nini?
oh, hebu ngoja. Sasa ni at first alisema it was nice to meet you, alafu akasema it was nice when you gave me that pussy.
It was nice.
Bro, pussy ni nini?
Pussy ni nini?
Babe, huyo alikuwa mchezo, alikuwa mchezo.
Siku gani hiyo? Ndio maana last week nilikuambia ngoja.
Ah, babe alikuwa mchezo.
Wewe ngoja bado
It was hebu tuende kwenda chini by the
Ngoja,
ni
way.
babe alikuwa mchezo.
wengi, ni wengi.
Ah, hiyo ilikuwa
Si unaona darling, just
It was
mlifanya
wait,
nice when you gave
mchezo.
just wait.
me that pussy.
Sasa si wewe sema amekupigia simu akiniuliza.
Bro, ngoja nikuulize. So she gave
Wewe ngoja.
Huyo ni best yangu alikuwa anatumia simu yangu, sio
you that pussy.
Beshte
So hiyo pussy
mimi.
mgani?
ulipata.
Tena umeanza kusema ni beshte yako.
Kuna best. Hiyo si mimi.
Tena next utasema ni brother yako mdogo alikuwa anatumia simu.
Huyo ni best yangu alikuwa anatumia simu yangu.
Beshte mgani na hujai niambia alikuwa anatumia simu yako kama nani?
Sasa mimi sijui alitumia
Hebu tutaangalia zingine ama tu.
babe, hapa babe.
Hapana. Achana, don't babe me.
Si you know I love you.
Just wait. Huyo ni Mary.
Si you know I love you.
Next sasa atasema brother yake ndiye alikuwa anamtext.
No, si unajua I love you.
Hebu tuangalie. It was nice. Okay bro, ngoja
Mapenzi.
You don't trust me.
niulize swali kitu moja.
Wewe mapenzi ni nini?
Ngoja ni
Na hii pussy, what is this?
You don't trust me. Ah, babe,
bro.
What is this?
don't trust me.
Okay bro,
Oh, wait.
No.
usikae sana kwa don't trust me bro na alafu wewe mwenyewe
Babe.
Wait.
usikae sana kwa don't trust me bro na wewe mwenyewe ni pussy gani ambayo it was nice to wewe alikupa hiyo pussy?
Babe, sasa hiyo hiyo si mimi. Mimi sijui hata walichat nini. Huyo
So
Ni nani?
alikuwa best yangu.
huyo ni nani? Eh?
Beshte yako mgani? Mbona hujai niambia beshte yako anatumia simu yako?
Tusonge kidogo hivi sababu kuna pikipiki inakuja na hapa tuko sehemu fulani.
Babe, ngoja.
Wait, wait, wait.
Itabidi tuangalie zote bro. Itabidi tuangalie zote.
Babe, simu yako. Babe, simu yako.
Itabidi wewe simu sitaki. Wewe kaa na hiyo simu.
Ngoja tuangalie zote bro, sawa?
Ndio maana kutoka last 2 weeks ago huyu mtu ameshinda ameficha simu yake.
Babe.
Anashinda ameenda kwa bafu ati anaenda ku receive calls.
Babe, leta tu. Leta tu. Babe, leta.
Saa 6 ya usiku ananiambia, oh, sijui ni workmate, workmate.
Babe.
Workmate anakuambia nini sasa hii?
Babe, sasa hizi ni gani?
Wait, ngoja.
Hebu tuangalie zingine.
Twende tu kuangalia kwa nyumba.
Weka weka password.
Tena ishaweka.
Hapana.
Weka tu kidogo bro.
Hapana babe.
Weka tu.
Ah bro, inabidi tuangalie zote maana si alikupa nafasi ya kuangalia yake.
Itabidi tuangalie hizi. Wewe si umeangalia simu yangu yote?
Ah, babe, leta.
Si umeangalia simu yangu?
Babe, ah, babe.
Si umeangalia simu yangu? Hebu weka password hapa.
Hebu weka password.
Okay, leta, leta.
We, weka password hapa.
Weka password bro. Unajua usifanye akakunini.
Usifanye hivyo.
Ah bro, sasa unaweka kwa mfuko kwa nini bro? Lazima tuangalie zote bro.
We.
Angalia sasa mamilo. Sasa nataka tuangalie. Hebu mpe simu bro. Mbona kwa kama unaweka kwa mfuko bro? Hebu mpatie tuangalie zini zote. Toa your lock bro, toa your lock, toa your lock please. Toa your lock.
Babe, mimi sina mambo mingi.
Kwenye ilikuwa best yangu.
Of course amekuelewa.
Of course.
Sasa hebu tuangalie sasa, tuangalie tu.
Nimeelewa hiyo.
Patie bro, unajua usio kama shida.
Hata uangalie beba kuna.
Hebu tuendelee kuangalia kwenda chini. Oh, anachati bado na dada yake hapo.
Stella.
Stella anamwambia nini? The day you took me to a date was so amazing and I loved everything. The day you took, ulichukua nani date bro?
Hakuna.
Stella ni nani?
Stella ni nani?
Simjui.
Yeye ndo alikuchukua ama ni wewe ulimchukua?
Date lazima mnaenda. Tulienda tu nature walk.
Oh, hebu tuangalie kwenda chini anamwambia nini? Ehe, alimchukua date, it was sijui nini is amazing. Oh, kwanza I even love the way you finger fuck bro, shit.
Shit, shit man. Wewe unajua venye nakupendanga. Unajua venye nimespend.
Ah, usimpige.
We. Hebu niambie Stella ni nani? Ah ah.
Babe, sasa hizo ni gani?
We, na wewe umekuja
Sasa mimi
Ah,
unakuja katikati kufanya nini hapa?
sasa si lazima niwaulizie.
babe, babe, hizo ni gani? Babe.
Sasa
Hebu niambie kwanza.
Ah, babe, ngoja, ngoja, babe tulia.
mimi
Ah, babe tulia.
Wewe
na shida gani? So you bro, so you finger
Si unajua nakupenda. Babe tulia.
unapenda nani?
fuck that.
Ah, tulia babe.
Unapenda nani?
You finger fuck that bro.
Ah, babe tulia.
Shika simu yako.
Ngoja.
Leta simu yangu.
Babe.
Usiwahi shika simu yangu.
Bro, sasa mbona hivyo Mamilo?
Babe, sasa hiyo ni
Eh?
Sasa so sasa mimi nina shida gani?
Unanidanganya hapa kila siku unanipenda ati tunaenda marriage, tunaenda actor. Chukua ring yako.
babe,
Ah ah, sitaki.
Hali mmekuwa
ah, babe, babe, babe.
Chukua. Take your ring. Sitakangi ujinga, chukua hizo vitu zako.
Babe.
so sasa tatizo ni nini?
Ni nini unanipatia vitu hapa na ati hiyo vidole yako sitaki kuziona. Wacha kushika.
Sasa Mamilo, sasa mbona hivyo? So just sasa bro, nimefanya nini man?
Ah, wewe tulia. Babe.
Wewe.
Babe.
Babe nini?
Sasa unaji
Huyu kai. Na wewe.
sasa mimi nimekuja kuambia.
Babe. Babe. Hiyo si mimi ilikuwa. Si nimekuambia si mimi.
Sasa huyo na Stella pia ni nani?
Si ati si wewe ilikuwa
You finger fuck.
Babe, si mimi.
Stella ni nani?
Mbona kwa finger fuck?
Babe, ah, babe, ah, babe.
Mbona hujai niambia Stella ni nani?
Ah, usimwagie maji.
Wewe.
Ah, no, usimwagie maji tafadhali.
Babe.
Usimwagie maji tafadhali.
Si uniambie Stella ni nani?
Acha tu usimwagie maji. Tafadhali. Unataka kumwagia maji kwa nini Mamilo?
Na tunaweza ongea but tunaweza ongea sisi wawili.
Unaongea nini na mimi? Unaongea nini na mimi?
Babe, tumezoea ku
Unaongea nini na mimi? Unaongea nini na mimi?
Acha hizo Mamilo. Sasa mbona sasa Mamilo nakuwa serious?
Don't babe me.
Mamilo.
Usinifuate kwa nyumba ukiniambia ati babe, babe vitu gani?
Hebu ngoja kidogo.
Motherfucker.
Ah, hebu kidogo.
We!
Hebu kidogo Mamilo.
Umeharibu hata vitu.
Ah, hebu ngoja kidogo.
Watu umeharibu date yenye nilikuwa.
Hebu ngoja.
Tangu mimi na huyu kutoka hapa ndani.
Ah, hebu kidogo nipe wakati kidogo tafadhali. Nipe wakati kidogo. Hebu bro shika hivi. Nipe nikuulize. Sasa tatizo ni gani?
Wewe nisikupate. Enda kwa Stella. Umesikia?
Sasa hebu ngoja kidogo. Nipe dakika moja. Sasa unajua inafaa umsamehe Mamilo. Just finger fuck Mamilo.
Msamee nini?
Just finger fuck.
Finger fucking.
Sasa just finger fuck.
Eh, wewe mtu akifinger fuck demu yako utasikiaje?
Okay,
Yaani wewe umeenda kufinger fuck mtu.
lakini usingempa nafasi ajielezee.
Demu yako amefinger fuckiwa. Utasikiaje?
Usingempa nafasi ajielezee.
Ajielezee nini?
Usingempa nafasi.
Ajielezee nini? Mimi sisamei. Don't come to me.
Hebu ngoja nielezee. Hebu ningoje hapo kidogo tafadhali. Bro, mbona unakuwa kama mtu serious sana bro? Mbona sasa mbona unapiga fuck mwingine bro?
hiyo si haikuwa mimi.
Sasa ni nani bro? Sasa ni nani man?
Hiyo haikuwa mimi.
Ni nani sasa?
Ngoja ngoja kwanza na.
Wa noma sana man. Anyway maze unajua nimekuwa maze imekuwa kita fulani hapa, hawa washikaji wamekuwa very serious maze, alafu wanakuwa wanapigana hivi unajua. Mimi nimeshindwa nifanye nini, but anyway don't forget to subscribe to my YouTube channel maze. It's Lamonike hapa maze. Na kuna mshikaji fulani ambaye ni mtu fulani ambaye ni Mnyamwezi, mtu mbadi, mtu mnyama kabisa ambaye anajulikana kama Shevin TV. Please enda kwenye channel yake pia usubscribe. Thanks you maze. Subscribe to my YouTube channel. Pull up, pull up, pull up. Utaweza cut sasa.